Nje huko taulizana wenyewe hapa kwanza, ni nani huyu? Au kuna mwingine anatufuatilia fuatilia ili kutuharibia haribia sisi wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo anyway, ndio hivyo amelitolea ufafanuzi, lakini pamoja na hilo pia amezungumzia maswala yote ya usajili ambayo yanaendelea ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi, na swala la usajili lipo chini ya kamati ya usajili, nao wakitoka huko Zimbabwe watatoa taarifa nane wamemsajili, nane wanamuacha katika dirisha dogo hili la usajili. Lakini hapo hapo masuala ya scouting ya usajili wa wachezaji haya yamekaa vipi? Je, Simba ina scouting nzuri ya kufanya usajili kwa wachezaji ndani ya nchi na nje ya nchi, ama hili limekaa vipi? Barbara analielezea vizuri kabisa.
So ukweli ni kwamba hatuna professional scouts, tuna network kubwa ya agents na tuna watu kwenye kamati ya usajili wana uzoefu mkubwa kwenye mpira kama si wetu wa zamani Crescentius Magori, kama Mzee Zakaria na watu mbalimbali siwezi kuwataja, wana uzoefu mkubwa kwenye kuscout wachezaji, but very soon lazima tubadilishe mfumo kwa sababu we need to invest kwenye youth. Hivi karibuni tunapoona under 17, under 20 wanapambana, wanapata ushindi, that's where the investment needs to be. Kwanza unapata raw talent, ya pili it's cheap, ya tatu unaweza kugrow na wachezaji. So sisi tulikuwa naangalia mashindano ya under 17, under 20 ili tuanze kupata wachezaji kupitia hizi national teams.
E bwana Kaombwa, umesikia kwa uzuri kabisa eh? Kabisa kabisa.
Nimemsikia Barbara, na hii ni kauli ambayo hata mimi niliquote katika Instagram page yangu na kuiweka hii. Nadhani inastahili kuwa na mjadala mkubwa, na muda mrefu watu wamekuwa wakiongelea hili kwamba timu zetu hazina scouting, timu zetu zinasajili tu kutokana na mazoea. Ni kama vile Barbara amekuja kuweka, wanasema msumari wa mwisho katika mbao ambayo inahitajika labda kufukiwa.
Kabisa. Naam.
Kwa hiyo nimependa amekuwa mkweli kwamba sasa hivi watu wanafanya usajili kwa kutumia uzoefu zaidi, kwa sababu hizi agency sijui nani, yani kila mtu amemtaja hapa main Magoli pamoja na Hans Poppe, hawa ndio main na wanajulikana kwa muda mrefu.
Mawakala wengi sana. Ndio.
Kati yao labda mmoja wao hapa alimleta Chama, kati yao labda kuna mmoja wao labda alishamleta sijui Okwi na mambo mengine, kama wachezaji wengi ambao wameletwa tumewaona.
Ndio.
Sasa kuna madili mengine yametiki, kuna mengine yalifeli.
Ndio.
Na hii unakuwa saa nyingine unashindwa kumlaumu mtu moja kwa moja, kwa sababu labda mtu mwingine alikuwa anasema mimi nilikuwa najitolea, niliamua kumsajili huyu afu mshahara nitakuwa namlipa mwenyewe, lakini ya mambo taratibu taratibu unaona yanakwenda kubadilika, kwa sababu ametamka kwamba bodi sasa hivi itakuwa inasimamia masuala yote ya usajili, wanakwenda kubadilika, wanataka kuwekeza kwenye youth, kwenye vijana, lakini pia hata labda kwenye swala la usajili wataanza pia kuangalia ni nani ambaye asajiliwe kwa kutumia hizo scouting hapo baadaye.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini so far Simba hawana scouting, Simba wanatumia agency tu mbalimbali hizo ambazo wanaziamini na watu wao wachache ndani ya klabu.
Unasemaje? Na hili ni jambo ambalo tumelipigia kelele sana muda mrefu kwenye masuala ya usajili haya.
Unajua lazima Lazima tubadilike.
Ndio.
Unajua kama at least tupige step moja mbele, hatuwezi moja kwa moja kurupuka twende kwenye masuala ya ukurugenzi wa ufundi huko kabla kuna step fulani hatujazipitia.
Ndio.
Kwa hiyo kama angalau tunaenda hapa kwenye kupata scouting, itapunguza kuleta wachezaji wengi ambao watakuja hapa nchini alafu wanachukua pesa za bure alafu Yes, kama kina Yikpe, kina Molinga watapungua, kuna wachezaji wengi sana mizigo watapungua na tutapata wachezaji wale ambao wanafaa kuwa professionals na kuja kuchukua hela za halali.
Ndio. Kama kina Yikpe. Ndio. Ndio.
Unajua sasa hizi ukiangalia ukifanya comparison ndogo tu ya kuangalia wachezaji wa kigeni waliokuja, wale ambao wenye viwango vya kustahili na wale ambao wamefeli, unaweza kugundua wachezaji wengi wa kigeni kwenye nchi yetu wanakuja alafu wanafeli, wengine wanakuja wanabaki kuishia bench, wanacheza wazawa.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo kama tunapata scouting, hizi hatua tunazopiga zitatusaidia kuleta wachezaji wengi ambao hawastahili, mwisho wa siku wanachukua hela za bure.
Na Simba wamekiri na tuwapongeze katika hili, na hii si kwa Simba tu, kwa ujumla klabu zote za hapa Tanzania. Sijui Azam Kawambwa, sijui Azam.
Yes. Bado yani bado unajua scouting sio mchezo. Tulishai kutoa mfano hapa, yani ni uwekezaji ambao unatakiwa uweke kweli kweli. Tunaposema scouting lazima uwe na watu ambao wanafuatilia hizo ligi. Niliwahi kusoma ile issue ya Diego Forlan kwenda Manchester United.
Ndio.
Scouting wa kule Amerika Kusini alimletea Jina hili Sir Alex Ferguson.
Ferguson.
Ferguson akasema kweli mtu hebu tumjaribu, lakini haikutiki ile ya Forlan, but Forlan alikuwa ni mchezaji mzuri ambaye ligi tu ilimkataa, baadaye akaenda Hispania kule tukaona namna gani ambayo imetiki.
Mzuri, yeah.
Arsenal wanaye scouting wao Ufaransa. Unapozungumzia Liga A, Arsenal wameweka mtu anaitwa Grimandi, mchezaji wao wa zamani. Grimandi ndo anafanya hiyo kazi ya scouting. Kwa hiyo yeye ndo ana spot wachezaji pale kwenye Liga nchini Ufaransa.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukampa mtu ligi nzima ile, kazi yake ni kuangalia talents, kwa sababu hatokuletea mtu kama huna pia mahitaji.
Ndio.
Utakuwa mnakaa, kwa hiyo inakuwa ni panel nzima. Sijui mwalimu, mkurugenzi wa ufundi, mnajua ni wapi ambapo sasa hivi mnahitaji wa pa kurekebisha.
Ndio.
Mfano Simba sasa hivi wanaweza kukaa wakasema tunahitaji beki wakati, labda tunahitaji kiungo, tunahitaji na striker, tunahitaji labda na golikipa. Kwa hiyo kule sasa ndo watawasiliana ma scouting wote wa maeneo mbalimbali. Lakini kwa sasa hivi timu zetu zinafanyiana scouting wenyewe kwa wenyewe. Watu wanakaa, unasikia mtu anamtaka Justin Shonga naye anaibukia huko huko Afrika Kusini. Na nimesikia kuna mtu anaitwa Shonga, mnakurupuana papa papa papa, atakapoangukia ndo hapo hapo. Kesho na kesho kutwa sijui kuna mtu anaitwa Bonganga yupo kule sijui ni Mkongo, watu wote wanakimbilia huko kwa Bonganga. Yaani wewe ukitaka kuamini masuala ya usajili nchi hii, wewe bwana dondosha tu jina. Hata sasa hivi yani dondosha tu jina hapo.
Ndio.
Kuna mtu anaitwa sijui kata nini sijui huko, yani watu wote wataenda huko huko. So yani watu wanatembea sana na upupu zaidi kuliko kufanya scouting. Scouting ni muhimu.
So tunasubiri mpaka wamalize, watutumie ile mashtaka, then tutaipitia, then tutafanya appeal. So kwa sasa FIFA wametuandikia email, naomba usubiri mashtaka, na kwa sasa decision yetu haiko final wala binding, haijafika mwisho na hawawezi kutupinga kwa ajili ya walivyoandika mwanzo. So wamesema naomba uendelee na shughuli zenu. Shiza ni mchezaji huru, anaweza kuendelea kucheza, Simba anaweza kuendelea kusajili kwa sababu waligundua kwamba hajatutendea haki. Vipi unaweza kumshtakia mtu alafu hajui anashtakiwa kwa ajili ya nini na alifanya makosa gani? Na pia FIFA waligundua walikosea kwa sababu walianza kucommunicate na mtu sio kiongozi au mtendaji wa klabu, ndio maana wamekaa kimya kwa sasa. So tunasubiri mashtaka, na kwa sasa Simba ina ruksa ya kusajili na Kichuya anaendelea kucheza pale Namungo.
Simba wana ruhusa ya kusajili na kila kitu ndio hivyo kinakwenda sawa sawia.
Ya, na tumeona nadhani ilizua maswali mengi baada ya Shiza kuonekana kwenye mechi Namungo pale.
Naam. Naam. Katika ya.
Kwa hiyo sasa ni rasmi sasa, unaona kabisa pande zote mbili wamekuja na maelezo ambayo yanafanana.
Ndio.
So ni agreement ya sasa FIFA, tusubiri tuone watakuja na step gani.
Ndio. Ndio.
Lakini kitu ambacho kinashangaza ni kwamba huyo mtu ni nani?
Naam.
Sometimes unatamani ujue, kwana huu ni kama uhuni ambao ulikuwa unafanyika. FIFA walikuwa wanawasiliana na nani ambaye sio mtendaji na wala sio mfanyakazi wa Simba?
Huyu mtu huyu muhuni sana huyu mtu. Huyu mtu ni nani huyu?
Ni nani? Unajua sometimes ni bora mtu awekwe wazi, kwa sababu kama hiyo ni hujuma. Yaani hapo alikuwa na hujuma.
Nani huyu mtu anataka kuihujumu Simba? Wekundu wa Msimbazi, brand kubwa.
Anawasiliana na FIFA.
Brand kubwa.
Unaweza kuwasiliana na TCRA, wewe sio mfanyakazi wa Wasafi alafu unafanya unawakilisha Wasafi. Unajua hiyo ni hatari sana.
Hatari sana hii.
Ni hatari sana. Kwa hiyo hivi vitu lazima viende kwenye chain of command, yani vijulikane nani ambaye anavitoa, na kama ni hivyo na ni vitu ambavyo vimetoka labda vitakuja kuwa na ukweli, ina maana hizo information zitakuwa ziko leaked, zimeleak.
Ndio.
Nani ambaye amezilikisha? Nadhani anastahili kushtakiwa.
Kabisa.
Anastahili kushtakiwa na hatua nyingine zifuatwe.
Nimekuelewa vizuri.
Umenielewa vizuri eh?
Nimekuelewa vizuri sana. Wala hahitaji kuongeza nyongeza kwa sababu kama mpo kwenye nyumba moja, mnajenga nyumba moja, halafu unasikia taarifa zimetoka.